Sikiliza kilio chetu sisi wafanyakazi wa Tanzanite One. Tunateseka mno, tunateseka mno. Kama naibu waziri mwenyewe ametuaminisha na kutuambia ametumwa na wewe. Kweli rais, wewe unasema uongo? Wewe rais unasema uongo?
Ninyi hapa mna kesi na wafanyakazi hapo. Mahakama imeamua mlipe ndani ya siku 14. Mnajua kwamba ubia wenu mmo na serikali. Wewe leo ukipotea na wakurugenzi wenzio, anayedaiwa hizo hela ni serikali.
Naitwa Peter Salanje, ni mwenyekiti wa wafanyakazi tawi la Tanzanite One TAMICO. Sisi tulio hapa kusanyiko hili ni baadhi ya wafanyakazi 744 wa mgodi wa Tanzanite One ambao mpaka leo hii tunadai mishahara 27 kutoka kwa mwajiri wetu. Ripoti hii tunataka imfikie Mheshimiwa Rais wetu mpendwa John Pombe Joseph Magufuli, ambaye ni kipenzi cha Watanzania, mtetezi wa wanyonge, rais ambaye anasema hapendi kuwaona raia wake wanalialia na kutoa machozi, hataki kuongoza watu wa namna hiyo. Na kweli tumehakikisha ni mchapakazi halisi, mzalendo wa hali ya juu. Mahakama ya Kazi iliweza kutupa tuzo mwaka jana kwamba tulipwe mishahara yetu na stahiki zote. Wakati huo ilikuwa mishahara 11. Mwajiri wetu hakuweza kutekeleza hilo swala. Kwa kushindwa kutekeleza kwake, na sisi bado tunaendelea kuteseka na watu wanaendelea kufa, tunaendelea kuadhirika. Tukasema hapana, tutafanyaje njia ya kuweza kujikomboa? Tukapewa njia nyingi tu, tukaambiwa swala lenu kisheria mnatakiwa mlipeleke mahakamani mkakazie hukumu. Hiyo njia tunaifahamu, tunaielewa, tunaijua, lakini tukasema hapana, kwa kuwa huyu mtetezi wa wanyonge yupo, kwanza tunaomba tupate busara, hekima yake na huruma yake, aweze kuliangalia hili swala. Kwa nini wengine wengi anawasikiliza na anaweza kuwatolea maamuzi na anafanya kazi? Iweje leo kwa Tanzanite One sisi wafanyakazi miezi 27 hatujapata mishahara yetu?
Ninyi hapa mna kesi na wafanyakazi hapo. Mahakama imeamua mlipe ndani ya siku 14. Mnajua kwamba ubia wenu mmo na serikali. Wewe leo ukipotea na wakurugenzi wenzio, anayedaiwa hizo hela ni serikali.
Mheshimiwa, tunakuhakikishia swala letu haliko mahakamani. Sasa hapo mheshimiwa, utaangalia watendaji wako, nini kiko nyuma ya hili pazia.
Lakini kwa sababu jambo lenyewe lilienda mahakamani, mfumo wetu wa kisheria ni kwamba jambo likiwa mahakamani linamalizwa kwa njia ya mahakama.
Sisi tunaomba huruma yako, ili swala tunalo mkononi. Huyu naibu waziri alisema ametumwa na wewe akiwa kama mtendaji na mshauri wake. Tumekubali kuteseka ndani ya miezi mitatu.
Wakituambia hata miezi mitatu, mimi naweza nikasema naweza nikawapa hata miezi mingapi? Mitatu. Hiyo miwili simetoa nyinyi, mimi nasema mingapi? Mitatu. Mwe mmewalipa hawa watu.
Miezi mitatu imeisha, tunamuuliza naibu waziri. Naibu waziri sasa anatuambia swala lenu linatakiwa lijadiliwe na wizara mbili, Wizara ya Madini na Wizara ya Kazi. Kama Wizara ya Madini nao wameshindwa kwa kuwa alijiaminisha kwamba wewe ulimtuma, tunaomba basi majibu akurudishie wewe. Mheshimiwa, sisi ni raia wako, sisi ni wapiga kura wako, sisi ni wanyonge kwenye nchi hii. Ukilisikia hili utatusaidia kuweza kulitatua.
Mimi naitwa Richard Chiwanga. Migodi yetu ni kweli mheshimiwa umeisimamisha, lakini ishu kubwa mpaka leo ile migodi inaendelea kuchimbwa, wawekezaji wadogo wanaendelea kuchimbwa, waziri wa madini hajui. Tarehe 26 mwezi wa 7 alikuja naibu wake ambaye ni Stanislaus Nyongo, alikuja pale Tanzanite One akiwa ameongozana na wakurugenzi wa Tanzanite One. Amefika pale akatuambia kwamba mimi nimetumwa na rais. Ni kauli ambayo tuliheshimu sana. Cha kushangaza na cha kusikitisha sana, akasema naomba nipate taarifa za matatizo yenu. Haya matatizo naomba niulize wakurugenzi wenu wanawalipeje. Wakurugenzi wakasema kwamba tupe miezi miwili sisi tutalipa. Kama kiongozi aliyetumwa na wewe, tulitegemea kwamba angesema muda huo ni mrefu sana. Leo mtu aliyetumwa na wewe Mheshimiwa Rais anarudi tena anasema hapana, swala lenu nimegundua kwamba hili swala liko Wizara ya Kazi. Kwa hiyo swala lenu litatatuliwa na Wizara ya Kazi. Wewe ndiye uliyemtuma au Wizara ya Kazi ilimtuma? Kauli hiyo inatuchanganya sana. Wewe tunaamini hata hapa ukija Tanzanite One utatenda mema sana.
Mimi naitwa Rehema Mbando, ni mfanyakazi wa Tanzanite One.
Kwa upande wa wanawake, hao wakurugenzi wamekuwa ni miungu mtu kwa serikali.
Kwa nini tusio pamoja? Mmevumilia muda gani? Ha? Miaka 2, hata mimi nafsi yangu labda ningeshindwa kuvumilia.
Sisi tunaomba rais utusikilize kilio chetu sisi wafanyakazi wa Tanzanite One. Tunateseka mno, tunateseka mno. Kama naibu waziri mwenyewe ametuaminisha na kutuambia ametumwa na wewe. Kweli rais, wewe unasema uongo? Wewe rais unasema uongo?